Kweli mimi ndio mwenyeji wa iftari hii, na Mwanza imekuwa ndio iftari ya kwanza kufanyika nje ya Dar es Salaam tangu nimeteuliwa kuliongoza shirika hili. Huu ni ujumbe mkubwa sana kwamba Mwanza ni soko kubwa la TTCL na zaidi TTCL mpya ambayo tunaizungumzia. Shirika la Mawasiliano Tanzania ni shirika la wananchi wa Tanzania. Tumedhaminiwa kubeba miundombinu yote ya kimkakati ya mawasiliano nchini. Kwa muktadha huo, tunabeba usalama wa mawasiliano nchini. Ni dhamana kubwa na tunapenda tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutuamini kwamba sisi TTCL ambao ni wazawa wakongwe katika mawasiliano tubebe dhamana ya ulinzi na usalama wa nchi hii kimawasiliano. Hiyo ni dhamana kubwa. Shirika hili kwa sababu ni la wananchi, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana kila pembe ya Tanzania, yanapatikana kwa kiwango cha hali ya juu cha ubora, yanapatikana kwa urahisi, lakini pia yanapatikana kwa bei ambayo wananchi wanaiweza. Na lengo letu kubwa ni kuwekeza na kuimarisha miundombinu ili gharama za mawasiliano nchini zishuke. Na azma ya serikali ni kuwekeza na kupanua uwezo wa mkongo ili tuweze tukashusha gharama za mawasiliano. Watanzania kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika na bando. Mama ana bando, baba ana bando, mtoto ana bando, bibi ana bando, shangazi ana bando, lakini wote wako katika nyumba moja. TTCL tunataka tulete uhuru wa kuweza kutumia wifi yenye nguvu na speed bila kila mmoja katika family kuwa na bando lake. Na hiyo ni katika kutimiza ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kwa wananchi kwamba mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania. Sasa jambo langu la pili ni nini ahadi yetu kwa Watanzania kwa dhamana ambayo tumepewa? Na anayetoa ahadi katika usiku wa leo ambao kiongozi wangu wa dini ameshauzungumzia, ujue kwamba hiyo ahadi ina yakini ndani yake. Na wafanyakazi wote wa TTCL ambao mpo hapa na ambao mpo katika sehemu nyingine, mimi kama mwenyekiti wa shirika natoa ahadi kwa niaba yenu kwamba hili shirika nyeti na shirika mama la mawasiliano Tanzania tumelibeba kwa weledi na tutafanya kazi zetu kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mashirika ya mawasiliano, Mtanzania halisi ni TTCL. Na kutokana na hiyo tunajua jukumu letu la kubeba majukumu yetu kwa weledi mkubwa na kwa uzalendo mkubwa. Hiyo ndio ahadi ambayo tunapenda tuitoe kwa Watanzania.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya TTCL, ambayo umefanyika uwekezaji mkubwa na kuifanya nchi yetu ianze safari ndefu ya kuelekea kwenye Tanzania ya kidigitali. Naamini wote mlioko hapa ni mashahidi wa mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya shirika yetu. TTCL kama shirika mama la mawasiliano hapa nchini linaendelea na kazi yake kubwa ya kusimamia kwa weledi miundombinu ya mawasiliano ya kimkakati ikiwemo mkongo wa taifa na kituo cha kuhifadhi data. Katika kufanya hivyo, nchi yetu imefaidika sana kwa kuendeleza maendeleo endelevu ya mawasiliano ya nchini kwetu ikiwemo kujenga uchumi wetu na vile vile kuunganisha majirani wetu. Napenda kuhakikishia wateja wetu kwamba tutaendelea kuboresha huduma tunazozitoa kwenu ili kutimiza dhima ya maendeleo endelevu hapa nchini kwetu.
Tupo katika kumi la tatu ambalo ni la mwisho katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo watu binafsi na taasisi zinatumia kipindi hiki kutoa sadaka hasa ya kufuturisha makundi mbalimbali katika jamii, na hii ndio imepelekea pia hata wenzetu wa TTCL imetumia kipindi hiki kuungana na Watanzania katika sadaka hii ya iftari, ikiwa pia na lengo la kujenga na kudumisha uhusiano katika jamii. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ni fursa kwetu kuzidi kuimarisha mahusiano yetu na pia tuendelee kusaidiana katika mambo yote yaliyo mema. Na waomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kujenga jamii ambayo itakuwa na upendo, amani pamoja na mshikamano.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.